Kumbe tumevuka mpaka mimi sina habari. Tulivyovuka mpaka mimi sijui. Tukaja mpaka sehemu moja inaitwa Ngorongoro
Ya Tanzania.
ya Tanzania. Kapelekwa kwenye, akaniambia tunakupeleka kwenye ofisi. Kwa nikaenda nikaingizwa kwenye, kuna ofisi kubwa sana iko kule. Nikapelekwa kwenye ofisi ambaye alikuwa ni mwanamke. Yule mwanamke aliponiona akaniita kwa jina. Wakati huo sikuwa naitwa Isaac, nilikuwa naitwa Ismail. Jina langu la zamani lilikuwa ni Ismail.
Ismaili Mwilu.
Nilikuwa naitwa Ismail. Akaniambia, Ismail, karibu sana kwetu. Nilijua unakuja. Kule kule Ngorongoro. Nikasema umepataje kunijua? Akasema nakujua sana ndugu yangu. Nakujua sana. Lakini nafurahi tumekupata.
Lakini kwa wakati huo mpaka umekuja Tanzania, ulipotoka Tanzania kipindi uko na umri kama miaka 8, miaka 10, umeenda kule Kenya. Hapo katikati ulishawahi kurudi tena Tanzania?
Nilikuwa nakuja likizo, nakuja narudi, nakuja narudi. Sasa nilipokuja kumaliza masomo nikabobea kule. Kwa sababu serikali ilitaka kunipa ajira kwa kule.
Kwa kule Kenya.
Sasa kilichokosea ni kwamba sikuwa na kitambulisho cha kule, cha uraia.
Cha uraia labda.
Kazi kaishia wapi?
Ikaishia hapo.
Ndio sasa nikabidi nirudi nilipokutana na wale watu wakanileta huku. Sasa nikasema sasa mbona mmenileta huku? Akasema si ndio natafuta kazi. Kazi ipo, tunakupeleka ofisini. Kwa hivyo tukaenda kwa yule mama. Yule mama akajitambulisha, anaitwa Queen of Sheba. Yeye aliniambia mimi naitwa Queen of Sheba, Malkia wa Sheba. Sasa nikasema mimi hata sina haja ya kujitambulisha kwa sababu mshanijua. Akasema yes. Kaambia watu mleteni ofisini kesho. Akaondoka. Sasa ofisi yenyewe sikujua iko wapi. Nikalala pale. Kesho yake tukapakia kwenye gari ilikuwa ya kifahari mno. Mno. Hizi Pajero nitakula turbo zile. Tulitoka kule Ngorongoro kwa mwendo wa kasi kwa muda wa masaa 8. Sijui tunaenda wapi. Mpaka dakika ya mwisho nikaona gari inapakiwa karibu na bahari. Kwenye hoteli za kitalii hizi za beach. Tukatoka pale tukaingizwa kwenye beach hotel. Nikaambiwa utalala hapa alafu kesho tutakupeleka ofisini. Kapewa chakula nikala, tukalala pale. Mimi sijui kazi yenyewe naenda kupewa ni ipi. Kesho yake tukapakiwa kwenye speedboat zile za baharini.
Ndio.
Tukaenda kama nusu saa, very speed, inavyokwenda very speed kiasi ya kwamba hauwezi kuruka. Ghafla tu ikasimama ile speedboat ndani ya bahari, kitu kama kilomita, kama sikosei, kama kilomita kama 10. Akatoa ya visa nikapewa, na mwenzake mwingine akapewa. Ambia haya, rusheni kwenye maji. Karusha kwenye maji. Unarusha hivi njia ikaachia, unaona ni kitu cha kawaida tu, ni nchi kavu unapita tu. Tukaingia sasa kule.
Hukuogopa?
Sasa ile hali mimi ya kutaka kazi,
Ukaona ndo kazi yenyewe ndo hizi.
naona tuko na wao, wakifa na mimi nakufa. Kwa hivyo tukaingia mle ndani.
Ndio.
Wakati mwingine adui akikukamata, ile hofu ya kifo huwa inaondoka. Ndio maana unakuta watu wengi anafika mahali anajinyonga. Ile hofu ya maumivu haipo. Sasa tukaingia kule. Kule ndio nienda kukuta maofisi sasa.
Kwenye bahari.
Yaani baharini kuna maofisi yamejengwa kwa gharama kubwa sijawahi kuona. Tukapelekwa ofisi ya yule mama. Nikamkuta kule. Kaniambia, Ismail umekuja? Nikamwambia nimekuja, kwani kuna nini? Karibu. Akasema nendeni kwanza kwenye chumba namba 4. Alafu mtamleta tena baadaye.
Ndio.
Nikapelekwa kama nilivyosema kwenye bibi kitabu. Wakaenda wakanitoa damu. Wakaenda sijui walifanyia nini, wakairudisha ndani tena. Yaani unaweza kuona hiyo system hiyo. Walikuja wakatoa damu ya hapa, wakachoma sindano, wakavuta damu, wakaondoka nayo.
Damu ya kwako ya hapa.
Wakaenda wakafanya walioyafanya, wakaja wakairudisha tena wakaingiza hiyo damu.
Hiyo damu.
Baadaye nikapelekwa kwa yule mama. Yule mama akaniuliza, Ismail, uko tayari Tukupe kazi. Nikamwambia niko tayari. Kaambia sasa kuna masharti kwenye hii kazi. Hutakiwi kutoa siri ya hii kazi, na hautakiwi kumwonea mtu huruma kwenye hizi kazi. La tatu akaniambia, hauwezi kufanya hii kazi bila kula kiapo. Akaniuliza uko tayari? Nikamwambia yes, niko tayari. Kwa hivyo tukaingia, akaniambia akampelekeni kwenye chumba cha kiapo. Sasa pale ndipo nilienda kugundua kumbe niko kwenye devil worshiping. Niko kwenye hali fulani ya waabudu shetani. Kaenda nikakuta kuna kitu kama mizani. Wale watu wako makini sana, hawachukui damu ya mtu, wanakupa kisu mwenyewe. Unamchoma kisu anakufa, wewe ndio unapewa fungu la ile damu sababu ya mali. Sasa hicho ndio nikashtuka, ala, kwani tuko wapi? Akasema usiulize, wewe maliza kiapo uende zako. Kwa hivyo
Yaani wewe ile hofu, wasiwasi, una ujasiri tu, unaona kawaida.
yani sasa ndio kitu kilichonifungua macho kuona sasa yule mama anamuua mtoto. Hiyo hali itaka kuniingia ya hofu. Lakini wakaniambia hiyo haikuhusu. Wakaenda wakachukua, wakaleta kibakuli kina vitu kama finyango za nyama ndani ya damu. Wanakuletea, wambia chukua kimoja. Unachukua. Hicho ni kwenye kiapo hapo. Wanakuambia tamka maneno haya. Siku ya kuacha kazi hii, kufa na nife. Na mimi nikatamka, si nataka kazi.
Ndio.
Nikala, akaambia, wanakuambia kula hiyo nyama. Nikala ile nyama. I say, baada ya kula ile nyama nilimilikiwa na mapepo sijawahi kuona. Yaani hata kuua mtu ulikuwa naona kama anachinja kuku tu. Yaani ile hali ya hofu ya kuona kwamba mtu ana thamani inaisha. Unajikuta umepokea maroho mengine. Lile ni agano tayari imeshakulaani. Na agano la damu lina nguvu, ogopa,
Kuliko magano yote.
kuliko maagano yote. Sasa nimekula ile agano napeleka. Sasa wakasema sasa mpeleke kwenye chumba cha kujiandaa kuingia kwenye ukumbi. Sasa unapelekwa kwenye chumba ambacho kimekaa kimejaa wanawake wako uchi. Unaambiwa chagua mmoja hapo. Wanawake wazuri, wazuri ajabu. Msiwaone wanawake humu mitaani. Wengine ni maajenti wakubwa wa mashetani hao. Na wengine wanatumwa makanisani.
Wana
Yaani pale wako wanawake kwenye idara zote, wanaotumwa makanisani, wanaotumwa kwa wachungaji, wanaotumwa kwenye mikutano ya Injili, wako kila sehemu.
ndio. Wanatumia sana wanawake.
Wanatumia sana wanawake. Mwanamke ni rahisi kumwangusha mtu haraka mno, kwa sababu unajua mwanaume ana ile hali, hata kama angekuwa ameokoka, ile hali ya kutamani huwa haiishi.
Ya udhaifu.
Lazima akishaona mapaji ya mwanamke anachanganyikiwa, hata angekuwa ni mchungaji, asikudanganye. Unakuta pale, ndio maana unakuta wachungaji wengi wa kanisani kuna wanawake wanaochunguza vitu vya namna hiyo. Akikuona umekaa pale mbele na umekaa hovyo, anakuja na kunyanyua na kupeleka nyuma ili kuondoa ile hali. Kwa hivyo sasa mimi sisi tukaingia kule, tukaambia chagua mwanamke. Tukachagua mwanamke. Sasa tukaambia ingieni ukumbini. Sasa ukumbini mnaingia kinyume nyume, hamuingii kama tunaingia ndani ya nyumba. Mnafika pale mnageuka mlikotoka. Mnaingia mkivuka kizingiti cha mlango, mnageuka sasa mnaangalia kule. Sasa naingia nasikia watu wanashangilia. Wanashangilia makofi.
Makofi, vigelegele
Kiangalia huku nakuta watu wengine hata ninaowajua, wafanyabiashara wakubwa.
uliokuwa unaona kule Kenya.
Nilikuwa nawaona huko Kenya, wengine nawakuta kule. Wafanyabiashara wakubwa ukiwaona wenye heshima zao hawa. Nasema Mungu wangu, hivi nimeingia dunia gani hii? Wakasema ile kazi tulikuwa tunatafutia mtu imepata kijana shujaa. Kazi yenyewe sijui ni ipi. Walichanga hela pale kunipongeza, nikapata kama shilingi za Kenya shilingi 600,000.
Kwa Tanzania inakuwa
Kwa Tanzania hizo ni milioni 10 karibu na mbili. Nikapewa pale, nikaambiwa congratulations. Sasa kazi yenyewe sikujua, niliambia sasa kazi yenyewe ni hii. Ndio nikaja kugundua niko kwenye dhehebu linaitwa Black Mass, ibada nyeusi ya devil worship.
Ni hao hao.
Hao hao wao wanahusika na kuhakikisha injili haiendelei. Kuna wakati walikuwa wanaenda wanathamini kwenda kuomba Biblia, mtu anakuja anakuambia niazime Biblia nikasome leo, hairudi na hutamuona tena. Kwa hivyo wana mbinu nyingi za kutaka kuipoteza injili. Nikajikuta kumbe niko kwao, na kwa sababu nimeshapishwa na yale maroho yananimiliki, nikaona ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Kwa hivyo ikabidi sasa nikubaliane nao. Kutumwa, kitu cha kwanza nilitumwa Kenya. Yaani nikaambiwa tunakutuma kwenye makanisa ya kiroho, makanisa ambayo yanasema Yesu anaponya. Hayo ndio tuna shida nayo, maana yanaharibu kazi zetu, hatufanyi kazi kwa uhuru kwa ajili yao. Kwa hivyo tunakutuma kwao sasa, tunajua wewe ni jasiri, tumekufuatilia siku nyingi, tunakujua wewe. Mimi kwa kweli ni mtu jasiri, nikiamua jambo langu huwa halisimami, ni mfuatiliaji sana. Kwa hivyo walipenda, shetani hatakagi kitu dhaifu. Ndio maana unaona tuna mabinti wazuri wako vilabuni wanajiuza, kwa sababu hatakagi kitu kibovu.
Unakuta waimbaji muda mwingine wanarudi nyuma
Waimbaji wanarudi nyuma kwa sababu shetani hapendi kitu kibovu, anataka kitu kizuri cha kuvuta na wengine. Kwa hivyo ikabidi sasa niambie, tutakuwa tunakutuma kwenye makanisa. Kazi yako ni moja, kuhakikisha watu wameanguka. Hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa makanisani,
makanisani. Yaani unaanza na mchungaji mpaka waumini.
kuanzia mchungaji mpaka waumini.
Ndio.
Wakanipa dawa, wakasema ukimuua mchungaji atoke mwilini, unakuja unapokea 1 million Kenya shilling, sawa na milioni 22 za Tanzania.
Ndio.
Ukimuua, ukimwangusha aache uchungaji, unapokea 750,000 Kenya shilling. Unaona eh? Ukimwangusha mshirika aache kanisa, unapokea shilingi 140,000 Kenya shilling. Kwa hivyo ikawa ni kitu ambacho
Yaani ukiangusha unapata pesa.
ni tenda, wanashajua tayari automatically zishaingia. Kwa hivyo kwa sababu ukitoka pale sasa hautatoka mtupu, umeshakubaliana nao, umekula kiapo chao, umeweka agano nao, lazima wakupe zana za vita.
Ndio.
Kwa hivyo watakupatia vitu vingine vya kufanya mazingaombwe kama yale unayoyaona. Kwa hivyo kitu kilichotokea ni kwamba walinipatia kitu kama mkufu ambao ulikuwa na kitu kama ukucha wa kuku, ukiona umening'iniza hapa,
Yaani au sasa hivi kuna mikufu fulani hivi kama chain hivi, alafu kuna kidude fulani hivi.
yaani inakuwa kama chain, alafu kuna kidude hapa. Wao walikuwa wanatumia kitu kako kama hapo ndio nilikopewa kama ukucha wa kuku ule mrefu ule, kametobolewa kakawekwa pale. Kumbe ile ndio zile, yale ndio mawasiliano yao. Akasema wakati wowote unapoingia kwenye shida, itisha msaada kupitia hii. Unaona?
Inakuwa kama ni simu fulani hivi.
Yaani inakuwa ni kama telegram za kuzimu zile. Automatically unakuja unajikuta sasa kitu kilichofanyika ni kama nimechangiwa hela, nimetumwa. Alafu sasa unapewa mtu wa kukufuatilia. Yule mwanamke uliyemchagua kule. Kazi yake huyo hakuna nyingine, ni ya kukufuatilia. Ukionekana tu unataka kuchoropoka, taarifa zishafika. Ukirudi pale hutoki tena. Kwa hivyo kitu kilichokuwa kinafuata ni wanafuatilia sana. Nashangaa kwa watu wanaosema ni wameokoka, lakini ni wavivu katika ufuatiliaji wa ibada zao. Watu wa adui wanafuatilia, wacha mchezo. Yaani anafuatilia, ogopa kuliko unavyodhani. Na ndio maana unakuta kazi zao zinafanikiwa sana kwa sababu ni wafuatiliaji. Kama kuna mtu wa kujifunza kufuatilia kwake ni shetani. Hachoki. Hata ukifukuza pepo hapa likatoka, linaenda linaingia kwa mwingine ili likupe kazi ya kufanya, kwa sababu hachoki kufuatilia.
Ndio.
Sasa kilichotokea ni kwamba nikatumwa, nilianzia kazi hiyo Kenya, nikatumwa kwenye kanisa moja sehemu za Taita, kule Taita wanaita Taita, hapa jirani na Tanzania, kuna sehemu wanaita Taita Taveta. Sasa nikatumwa kule, sasa nilianzia huduma hapo, nikaenda kwenye kanisa moja lilikuwa la Pefa.
Mchungaji wake
Kipindi hicho, samahani, unaweza kutuambia ilikuwa ni mwaka gani?
ilikuwa ni mwaka kuanzia mwaka 80, kuanzia 85 kuja mpaka 92. Kuanzia hiyo kazi inafanyikia hapo.
Ndio.
Kuanzia mwaka 85 kuja mwaka 90, tuseme 90. 90 ndio Mungu akakuja kunikamata.
Mhm.
Kuanzia 91, 92 hapo. Lakini kuanzia 85 mpaka kuja 90, hiyo kazi ilikuwa inafanyika hapo.
Ndio.
Nilikuwa nakaa Mpanda kule mjini. Asubuhi watu tukilala, watu wanafikiria nimelala ndani. Nishaondoka, niko huko Mombasa, sehemu moja inaitwa Mackinnon Road.
Mm.
Kuna msikiti mmoja huko pale wa Kihindi.
Mm.
Ule msikiti wanatoaga chakula bure. Yeyote anayeingia pale unakula chakula bure.
Yeah. Lakini turudi hapa, ile kazi yako ya mara ya kwanza kabisa baada ya kutoka kule kula nyama, wamesha kuchangia zile fedha, ulitoka hapo ukaenda kule msikitini au?
Sikurudi kule. Wao tulipotoka pale walinituma Kenya.
Mhm.
Elewa sasa ile kazi niliyokabidhiwa ni ya kupambana na Ukristo.
Ndio.
Na kwa sababu mimi sikuwa Mkristo, nilikuwa naona kama mojawapo ya dili nzuri.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio, naelewa.
Mimi jina langu nilikuwa naitwa Ismaili.
Ismail umeshasema.
Kwa hivyo walijua huyu mtu tukimpa ile kazi kwa vyovyote vile atafanya kwa nguvu, kwa sababu sio Mkristo.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hivyo ndio tukatumwa wapi? Nikatumwa Kenya. Nilisema niliaishia kwenye kanisa moja la Pefa.
Pefa, yeah.
Mchungaji wake alikuwa ni mzee. Sasa unajua Mungu atusaidie sana tusizeeke hata kwenye maombi. Tulipofika pale tulifaulu kumwangusha yule mchungaji, akaanguka na mshirika, mtoto wake, yani mshirika wa kanisani. Mwanae naye akaanguka na dada mtu yule aliyeanguka na baba. Kwa hivyo ikatokea kashfa kubwa ajabu, ilisababisha kanisa limekatika mara nne. Sasa hiyo lile kanisa likavunjika mara nne. Nilifaulu mara ya kwanza, nikarudi haraka sana, nikapokea kitita cha hela. Ikabidi sasa, kwa sababu ile ni tenda na kila mtu ana tenda yake. Sasa wale tuliokuwa tumeenda nao tumefaulisha, mwingine sasa akasema na mimi mtanipeleka sehemu fulani.
Msindikize mwenzio.
Tulikuwa tunaenda timu ya watu wanne. Sasa tukatoka hapo tukaenda sehemu nyingine. Kanisa linaloanza liko na wazee watupu, wakina mama. I say, kanisa changa lina watu 15 tu.
Kanisa changa bado. Ndio.
Sijawahi kuona watu wenye nguvu ya maombi kama wale.
Walikuwa ni wanamama tu.
Wakina mama, watu wazima, umri mkubwa. Tulipoingia sisi na briefcase zetu, mama mmoja akasimama akasema, jamani, tiombeni tumeingiliwa.
Anasema tu hivyo.
Hatujui. Anasema tuombeni tumeingiliwa. Sasa Kiswahili chake anaongea kama watu wa Tanga.
Yeah.
Tuombeni tumeingiliwa. Wale watu waliomba muda wa masaa mawili hawajapumzika. Yaani wanaomba mpaka ibada ikavurugika.
Ni maombi tu.
Ni maombi.
Mm.
Sasa huwa wana kawaida kwamba ukishasimama, mchungaji anaposimama ndio huwa anaanza kurusha yale mapepo ili kusababisha watu wasisikie kile anachokisema. Sasa yule aliporusha, kufika madhabahuni nikakuta kuna moto usiokuwa kawaida, likarudi. Akatuma tena, likafika pale likaungua, likarudi. Akatuma mara ya tatu, likaja likamnyonga mwenyewe.
Ile pepo. Na hapo unaweza kutuambia hapo kanisani labda mlikuwa mnaendaje, mnaenda kiroho au mlikuwa mnaenda kimwili?
Tulienda physically kama watumishi. Yaani tumeenda na mabriefcase, watu wanafikiria ni wachungaji wamekuja.
Kwa mlikuwa mnavaa uhusika ule wa uchungaji.
Yaani tulikuwa tumevaa vizuri, very smart, kiatu cha gharama, suti ya gharama.
Mhm.
Tumeenda tumekaa mahali pamoja. Kumbe sasa
Watu wanne. Na mlikuwa labda wanaume wawili, wanawake wawili au mlikuwaje?
tulikuwa wanaume watatu na mwanamke huyu
Yule kwa ajili ya kuwasimamia nyinyi.
yule ambaye ananifuatilia mimi.
Aha.
Sasa wale wanawake, yule mtu alipoanza kunyongwa pale, maana sasa yale maroho, yale mapepo yaliona sasa huyu anatusikiliza, anatusukuma mahali ambapo hapastahili, pana moto.
Sio.
Wacha bwana, yakamnyonga, akatoa ulimi saizi hii. Sasa pale alipoanza kumshughulikia, akatoka ili akimbie nje.
Ndio.
Huwezi kuamini anavyosema, yalikuta mlangoni kuna upanga wa moto, hakuna kutoka.
Alianguka hapa. Sasa alipoanguka tu tukayeyuka, tukaondoka.
Nyie mkapotea pale pale.
Tukapotea pale pale, tukamwacha huko ndani. Huyo mtu ndiye alikuwa wa kwanza kukamatika kwenye hicho kikundi.
Cha wanawake
Alielewa maombi ni silaha moja isiyokuwa ya kawaida, na haijalishi ni mkubwa ama ni mdogo, kinachohitajika ni maombi.
kamili.
Wale wanawake walikuwa ni wazee sana, yani wazee kweli,
Na mliwadharau tu kuona hao ah.
na tuliona hapa hakuna kitu. Lakini wale wanawake waliomba wacha mchezo, ingawa walikuwa wanaomba Kitaita mpaka paliharibika, tukatokomea. Baadaye yule mtu ibidi akili
Nilikuwa nimeharibika kuja kuvuruga ibada.
tulikuja kuvuruga ibada. Sasa sina lingine na kule siwezi kurudi.
Mhm.
Kaokokea kwenye hilo kanisa ambalo juu ni majani, chini ni udongo, halina hata sementi. Kaokokea kwenye hilo kanisa. Huyu ndio alikuwa wa kwanza kuokoka kwenye hicho kikundi. Sasa hivi ni mchungaji huko Uingereza.
Mhm.
Sasa tukabaki sasa sisi
Mmebaki kama watu watatu sasa.
watu watatu. Sasa mimi nilikuwa kuokoka ilikuwa sio kitu cha rahisi namna hiyo.
Ndio?
Na kwa sababu ya umahiri wangu wa kazi, ikafika sasa niliporudi kule wakaniambia tunataka tukurudishe kule baharini tena.